Tutazame kuhusiana na usalama wa kisaikolojia mahala pa kazi, usalama wa kisaikolojia kwa wafanyakazi mahala pa kazi. Lakini kabla ya kuingia kwenye mada, tafadhali sana subscribe, like na kushare. Kitendo cha kusubscribe ni kwamba kinakufanya unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuweza kunufaika ama kupata hizi video mbalimbali ambazo tunazitoa katika channel hii. Lakini ukishare, manake unafanya watu wengine ambao hawajawahi kuisikia ama kuiona channel hii na wao waweze kuifahamu na kuweza pia kunufaika. Lakini komenti yako itatusaidia kuweza kuziboresha hizi video pamoja na mada mbalimbali zinazotolewa katika channel hii. Kwa hiyo nakuomba sana mpenzi mtazamaji wangu, fanya hivyo. Sasa mtu anaweza kujiuliza nini maana ya usalama wa kisaikolojia mahala pa kazi? Tunapozungumzia usalama wa kisaikolojia mahala pa kazi, maana yake ni ile hali ambayo hawa wafanyakazi ni kwamba wanajisikia huru kuweza kutoa maoni yao, wanajisikia huru kutekeleza majukumu yao pia bila kujali kwamba pengine wakikosea wataadhibiwa vikali. Wanateke riski mbalimbali za kazi bila kuwa na woga. Kwa hiyo huo ndio usalama wa kisaikolojia mahala pa kazi, kwamba watu wanajifeel wako salama kabisa. Sasa ni kwa nini sasa inabidi uboreshe ama uweke sawa usalama wa kisaikolojia mahala pa kazi? Yawezekana mambo yakawa ni mengi, lakini mojawapo ni kwamba hawa wafanyakazi wanapojifeel, wanapojiona kwamba wako salama kisaikolojia, maanake ni kwamba utendaji wao actually utakuwa juu kabisa, utaboreka. Na ndio maana kwa mfano ukiangalia tafiti ambayo imefanywa na hawa jamaa wanaojiita Center for Creative Leadership mwaka 2022 unaonyesha kwamba wale viongozi ama waajiri ambao wametengeneza mazingira mazuri ya kisaikolojia kwa wafanyakazi wao, maanake ni kwamba utendaji wao wa kazi unakuwa juu kabisa, unaongezeka maradufu. Lakini hata kile kinachoitwa interpersonal conflict ni kwamba zinakuwa avoided ama zinapungua, kwa maana ile hali ya kutokuelewana baina ya wafanyakazi unakuwa umepungua kwa sababu tu wako salama kisaikolojia. Kwa hiyo utendaji huu utakuwa juu. Na sasa na utendaji ukiwa juu, maana ni kwamba lazima ile faida itapatikana ipasavyo. Sasa inawezekana faida hiyo ikawa ni kwa maana ya ile huduma yako nitoe ikawa ikaboreka, lakini inawezekana ikawa faida kwa maana wewe labda kampuni yako ni inashughulika labda na business inatengeneza fedha ama inaingiza kipato, maana ni kwamba faida itakuwa juu. Lakini jingine ambalo inaweza kuwa ni faida kwa kuboresha haya mazingira mazuri ya kisaikolojia, kuboresha usalama wa kisaikolojia mahala pa kazi, ni kwamba afya za wafanyakazi wako zitakuwa safi. Wafanyakazi wamekuwa na matatizo mbalimbali ya kisaikolojia, wamekuwa na sonona, wamekuwa they are not happy, hawana furaha ya kazi na vitu kama hivyo, kwa matatizo ya akili yamekuwa mengi. Lakini sasa ukiweka usalama wa kisaikolojia vizuri, maana ni kwamba hawakutakuwa na shida ya akili, na matokeo yake maana ni kwamba ile afya ya akili ikishakuwa vizuri, maana ni kwamba na afya ya mwili pia itakuwa safi. Na mchanganyiko wa vyote hivi maana ni kwamba vinapelekea pia kule tulipozungumza kwamba utendaji unakuwa juu na faida inapatikana. Lakini pia huu usalama ukiwa mkubwa kwa kisaikolojia, maana ni kwamba inapunguza hata kile kinachoitwa staff turnover ama employee turnover. Kule kuhamahama kwa wafanyakazi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kunapungua kwa sababu tu wanajisikia wako salama. Kwa unatarajiwa kuweza kuwa maintain wale wafanyakazi wako. Lakini jingine, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba ile heshima ya taasisi ya makampuni yako inaendelea kuimarika ama inaendelea kuwepo, kwamba kwa sababu watu wapo wanafanya kazi vizuri, wako salama, maana ni kwamba ile status ya kampuni yako inakuwa endelevu ama inaendelea kuwepo. Lakini pia wafanyakazi wako watakuwa bunifu kwa sababu tu wako huru, wanaweza kubuni, hawana wasiwasi na maoni yao, hawana wasiwasi na utendaji wao wa kazi. Kwa hiyo wanaweza kuwa wabunifu zaidi, na hali hii maana ni kwamba inaendelea ama inatarajiwa kuendelea kunufaisha wewe pamoja na taasisi yako, wewe pamoja na mazingira ya kazi uliopo. Sasa nini ufanye ili kuweza kuboresha usalama wa kisaikolojia mahala pa kazi? Moja ni kwamba jitahidi sana uwe muwazi, mpenzi mtazamaji wangu, wewe kama kiongozi, wewe kama mkuu wa taasisi, wewe kama afisa rasilimali watu, Wewe kama meneja, jitahidi sana katika kuendesha mambo yako na kuwa mwazi. Na hii ni kwamba haimaanishi uwe mwazi kwa kila kitu. Yako mambo mengine labda ni ya siri, sio kila mfanyakazi anapaswa fahamu, lakini kwa yale mambo muhimu ambayo hasa ambayo yanawagusa moja kwa moja wafanyakazi, kuwa mwazi. Kuwa mwazi kwa mfano kuhusiana na bajeti ambayo inawagusa, kwamba wajue katika ile bajeti wao wananufaika vipi, wananufaikaje, wajue katika ile bajeti taasisi inanufaikaje. Masuala yanayohusiana na vyeo vyao, kwa mfano upandishwaji wa vyeo, anapandaje vyeo, vitu kama hivyo lazima viwe wazi katika namna ambayo inamfanya mtu anajifahamu, anajielewa kwamba yupo katika position gani katika hiyo taasisi ama kampuni. Kwa kuwa mwazi, mpenzi mtazamaji wangu. Lakini pia waheshimu wafanyakazi wako, waheshimu kwa maana wao kwa maumbile yao, wawe wa jinsia ya kike, wawe wa jinsia ya kiume, wawe warefu, wafupi, wembamba, wanene, waheshimu. Lakini si tu wao kama wao personally, lakini pia mawazo yao. Heshimu mawazo yao wanayoyatoa katika vikao, wanayoyatoa tu labda personally wakija ofisini kwako na vitu kama hivyo. Na inawezekana wakati mwingine ukubaliani na yale mawazo yao, lakini kutokubaliana kwao haimaanishi kwamba usiheshimu mawazo yao. Yaheshimu mawazo yao hata kama ukubaliani nayo. Jambo jingine, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba jitahidi sana kuboresha mawasiliano. Sasa mawasiliano ni dhana pana, inawezekana unawasiliana na wafanyakazi wako kwa njia ya vikao, lakini muhimu zaidi ninalotaka kuzungumzia hapa ni kwamba kuwa msikilizaji mzuri ni sehemu muhimu sana ya mawasiliano. Kuwa msikilizaji mzuri kwa sababu utajua matatizo ya wafanyakazi wako, utajua maoni ya wafanyakazi wako, utajua wanataka nini, lakini usiwe msemaji sana kiasi kwamba huwapi fursa wafanyakazi wako kuweza kuzungumza. Ukiwa na conversation nao, maana yake jitahidi sana kuwapa uhuru wazungumze. Kuwa si mzungumzaji sana wewe kama kiongozi, lakini wao wape hiyo nafasi ya kuzungumza, wawe huru kuzungumza. Kuwa msikilizaji mzuri kuliko msemaji itakusaidia kuweza kujua maoni yao na kuweza kujua sasa ufanye nini baada ya kusikiliza nini ambacho wanakitaka kutoka kwako ama kutoka katika taasisi yako. Mpenzi mtazamaji wangu, ifikie mahala pia uwe na huruma na wafanyakazi wako. Huruma ni muhimu sana. Kuna kile kitu Waingereza wanaita empathy. Kujitahidi sana kuwa na huruma na mambo mbalimbali ambayo yanawatokea wafanyakazi wako. Inawezekana wafanyakazi wako wakawa na shida mbalimbali, wana shida za kifedha, wakawa wana shida labda za kimaradhi, misiba na vitu kama hivyo. Kujitahidi sana kuvaa ule husika. Kwa kuwa empathy ni pamoja na kuvaa husika kwamba hivi ningelikuwa ni mimi ingekuwaje? Kwa yale machungu ambayo anayapata mfanyakazi wako na wewe pia unayafeel hivi. Kwa ukiwa namna hiyo, maana ni kwamba utaonekana ni mtu ambaye unawajali wafanyakazi wako, na hiyo itawafanya wawe salama kabisa kisaikolojia, wajifeel furaha kufanya kazi na wewe, kufanya kazi na taasisi yako. Lakini mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba jitahidi sana kuacha kulaumlaumu sana wafanyakazi wako. Acha kulaumlaumu. Wafanyakazi wanakosea kama binadamu wanakosea, kama ambavyo wewe mwenyewe binafsi pia kuna mazingira unakosea. Kwa hiyo wafanyakazi wako wanapokosea, usiwalaumu laumu sana. Yaani epuka wakati mwingine kumwataki mtu personally kwamba wewe umefanya hiki, wewe umesababishia labda hasara katika taasisi, wewe si umefanya nini. Wakati mwingine jitahidi sana kutumia lugha ya kutafuta suluhisho zaidi kuliko lugha ya kulaumu. Kwamba unaweza kuwa labda kufanya katika kikao unazungumza, jamani, tumefanya hivi, tumekosea hapa, sasa tufanyeje ili kuweza kuvuka, ama tufanyeje ili kuweza kusahihisha haya ambayo tumeyakosea kwa lengo la kuboresha taasisi yetu, kwa lengo la kuboresha uzalishaji wa kampuni yetu na vitu kama hivyo. Kutumia zaidi lugha ya sisi kuliko lugha ya wewe. Kwa hiyo itasaidia kupunguza makali ya maneno katika kukosoa, na hali hiyo pia itapelekea wafanyakazi wajihisi salama kabisa, wasiwe na wasiwasi, hata wakati mwingine kuweza kuboresha utendaji wao wa kazi. Na kila mwisho, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba jitahidi sana kutoa fursa kwa wafanyakazi wako kuzungumza. Tengeneza mazingira wafanyakazi wako wajihisi huru kuzungumza, kutoa maoni yao. Hayo yatakusaidia kuweza kuboresha taasisi yako.